Akamniambia kwamba baada hapo hivi nimemaliza. Sasa mimi nikawa nimemwambia kwamba mimi mbona mimi sielewi kitu ambacho ulichonipa hapa. Kama niambia wewe tulia. Wewe si unataka kwamba nikupeleke sehemu ambako nilipokwenda mimi? Nikawa nimemwambia ndio. Sasa nikabaki najiuliza sasa huku sehemu ambako anaponipeleka ni wapi? Mbona mimi nakuwa kwamba sielewi? Akaniambia wewe tulia, ndio sehemu ambako nilipokwenda mimi. Kwa hiyo yule jamaa kweli alikuwa rafiki yangu kwanza, mimi mwenyewe nikatokea kumpenda sana. Yaani kutokana na nguvu ambazo alizokuwepo nao na uwezo, hadi mimi mwenyewe sometimes nilikuwa natamani na mimi niwe na nguvu kama za yule. Yaani uwezo ambao hata kama ukiwa mita hata 10, akisema kwamba kupiga kibao anaweza kukupiga kibao na kikakufikia. Yaani hewani tu anakupiga kibao ama anakusukuma tu hewani na ukajikuta kule umedondoka.
Yaani ni mchawi.
Sasa yaani ni mchawi ambao ni zaidi ya maelezo. Yaani hadi anaogopeka. Yaani ukifika Kalemie. Sasa kwa baada ya kuwasha ile mishumaa akameongeongea mambo yake anayojua yeye, kaongea kaongea kamaliza, afu mwisho wa siku mimi nimemuuliza sasa, mbona kwamba mimi naona kwamba sielewi kinachoendelea. Akamejibu kwamba wewe unahitaji kwamba uende sehemu ambako nilipokwenda mimi, na kama unahitaji kwenda sehemu ambako nilipokwenda mimi inabidi utulie, uwe mpole ili uendelee uone itakavyokuwa. Da. Sababu mimi nikaa nimewaza sasa kwamba hapa hivi nafanyeje ama nifanye kitu gani? Yaani nakuwa kwamba sielewi, japokuwa kwamba katika kumpata yule jamaa sijampata hivi hivi kiwepesi kama unavyofikiria tu kwamba nilikurupuka tu nikaenda, kwa sababu pale jamaa kuna vitu fulani ambavyo alikuwa hapo ananiomba, kuna vitu fulani tena ambavyo alikuwa hapo anavihitaji kwangu. Pale mimi mwenyewe pia nilitumia gharama, nilitumia vitu vingi sana, sijakurupuka tu kwamba nionane na yule jamaa ambaye ni Asase, ambaye ndo champion, yani tuseme kwamba bingwa kwa ile mkoa wa Kalemie, hamna. Sijafika tu nikakurupuka kwamba nikaonana naye. Mimi nilitumia gharama nyingi sana. Yaani nilitumia hela. Kuna sehemu ambako nilikuwa naenda natumia hadi milioni 700,000, 800,000 ili tu kwa niaba ya kumvuta tu ule mtu ili awe karibu yangu, ili anipe ile connection ramani kwamba mimi kufanya kitu ambacho ninachokitaka mimi, ninachokikusudia mimi. Japo kwa kweli nilifanya hivyo, ile nilipata tabu sana. Yule jamaa kweli mimi nilienda naye. Mwisho wa siku katika kwenda naye mimi mwenyewe nikabaki najiuliza kwamba kwa sababu niliona kwamba sometimes inakuwa ni ile usumbufu. Kuna sometimes alikuwa fata kama akitoka akienda katika mambo yake, unakuta mimi ndo nambebea begi. Yani begi leo ambako kuna vitu vyake, kuna nguo zake. Yaani inakuwa kama vile nahangaika. Unajua siku zote unapokuwepo kwa mtu, unapokuwa unahitaji kitu kwa mtu, sio rahisi tu hivyo unaweza kumwambia bana mimi nahitaji kitu fulani na papo akakutimizia, hamna. Ni lazima kwanza mtasumbuka naye, mtahangaika, utafanya, inabidi kwanza usote. Yaani inabidi kwanza usote ili upate kile kitu kizuri. Na mimi ni kwanza kitu cha kwanza ambacho kitu nilichokuwa nafanya mimi nilikuwa natumia kwanza gharama, natumia njia ya hela kwa niaba ya kumvuta yule mtu ana ukaribu na mimi. Alafu vile vile kupata size ya connection sio kwamba kiurahisi, bado vile vile nasumbuka, alafu nilikuwa natumia gharama. Sasa nikakaa nikaona kwamba mbona kama muda unazidi kwenda. Hapa sasa nifanyeje? Sasa mwisho wa siku pale kulikuwepo tena mwanamama fulani ambaye naye alikuwa anazoea ni kupigana sana na huyo jamaa ambaye ni sasa alikuwa anazoea na wenyewe. Huyo mwanamama naye alikuwa yupo vizuri na huyo mwanamama ni mtu ambaye yupo vizuri. Kipindi ambacho wamealikana ule ugomvi wao wa kupigana kupitia nguvu zao za kiuchawi, maana wenyewe walikuwa wanatengeneza utaratibu wao, wakitaka kupigana wanatengeneza mazingira sehemu ambako kupigania, uwanja, watu wanaingia wanaangalia michezo yao. Sasa mwisho wa siku aliingia mwanamama
Ni utaratibu kati ya michezo ya huko Kongo.
na ni taratibu kati ya hiyo michezo yao.
Watu wa Kongo watakuwa wanakuelewa zaidi.
Yaani hapo watakuwa wananielewa kwamba hiyo michezo ni michezo aina gani. Yaani wanapigana, wanatengeneza eneo la uwanja wa kupigania, alafu wanaziba, alafu pia na watu vile vile walikuwa wanaingia kwa kiingilio kwenda kuangalia huo mchezo ni jinsi gani wanavyopigana. Unaweza kukuta wanapigana katika ukumbi, alafu mchezo ukatoka ama ukaenda hadi nje, wakafuatana hadi nje, hadi majumbani kwao. Yaani unakuta wanapigana, michezo inakuwa kama vile da. Sasa mwisho wa siku baada ya huyo mama kuingia, wakalikana kwamba na huyo jamaa ambaye anaitwa Sase, wakaenda kupigana. Katika kupigana, kumbe yule mama ambaye anapigana, huyo mama naye alikuwa na ziwa moja. Sasa katika kupigana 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 akawa amempiga mwanaume na mwanamke.
Yaani mwanaume na mwanamke wanapigana fighting kawaida kama labda boxing, mieleka, au ni namna gani wanapigana?
Yaani wenyewe sasa yaani
Wanapigana kichawi ama wanapigana namna ipi?
aina yao wenyewe ni upiganaji ule wa uchawi.
Wanapigana aina ya kiuchawi, kutupiana makombora afu zile na watu kwamba watu wanakuja yani kushuhudia ule mchezo na wanaingia kama mashabiki, yani kama show fulani,
Wanatupiana makombora na watu wamealikwa maonyesho kama mashabiki wanatazama live ama wanatazama live kwanza.
ndio wanatazama live.
Na hao watu ambao wanatazama live ni na wao wanakuwa wana uwezo wa kichawi ama ni raia wa kawaida tu kama mimi na mtu mwingine yoyote anaruhusiwa kwenda kutazama?
Ndio wale pale wanakuwa wana uwezo wa kiuchawi, kwa sababu wale pale ni mashabiki kama mashabiki wengine ambao wanaruhusiwa tu kwenda kutazama ule mchezo, kuangalia ule mchezo upoje kwa niaba ya kujifurahisha. Yaani ni kama mchezo wa ngumi, unaweza ukaenda kuangalia mchezo wa ngumi afu wewe kumbe hauna uwezo wa kupigana na wala hauna hicho kipaji.
Wanaalikwa kwa viingilio ama wanaalikwa tu bure?
Yaani wale pale wanaalikwa kwa viingilio, hadi viingilio vilikuwepo, unaingia kwa kiingilio.
Okay. Mtu wa kawaida anaruhusiwa kuingia
Mtu yoyote wa kawaida yule ambaye anaruhusiwa kuingia, yani mtu yoyote wa kawaida.
na unaweza ukaona hata kama una uwezo wake.
Yaani hata kama huna uwezo unaweza ukaona kitu ambacho wanachokifanya, ila sasa kugundua kwamba wanapokuwa wanapigana zile kombora, kuziona sasa zile kombora zinavyotumwa ndio inakuwa ni vigumu. Unaweza kukuta mtu katumwa kombora afa akadondoka, alafu kashindwa kuelewa kwamba ni kitu gani ambacho alichokitumia ndio yule mtu akadondoka, ama huyo mtu anajifanyisha kwamba akisukuma kweli anadondoka, kumbe sio hivyo.
Okay. Na wewe ulikuwepo hapo kushuhudia hiyo fight?
Yaani mimi mwenyewe nashuhudia, kwa sababu mimi ule mchezo kwanza mimi mwenyewe niliupenda, kwa sababu katika kuchunguza ule mchezo niligundua kwamba kuna vitu ambavyo ninaweza nikavipata kupitia ule mchezo na kuna vitu vingine ninaweza nikafaidika navyo, kwa sababu nilivyoona ule mchezo nikatokea ni kuupenda ule mchezo ule, na mimi nikaamua sasa kujisogeza karibu na wale ambao wanaocheza ule mchezo, nikajua kwamba hapa mimi nitapata kitu chochote kile. Na mimi hadi kujisogeza kwangu pale nilikuwa sijisogezi hivi hivi. Kuna baadhi ya pesa ambazo nilikuwa natumia. Unajua ukitaka kumvuta mtu ambaye ni maarufu, hata kama labda ni msanii ama mtu ambaye ni maarufu kwako, hauwezi ukaenda tu hivyo muwe majamaa, hamna. Unaweza ukamwalika sehemu, yani kama una maongezi naye, ukakuta labda kama ni mpenzi labda kitu fulani, hicho kitu ukamnunulia, ukapiga piga naye story bana, kama amekuja na gari bana, hela mafuta hapa, unamsogeza ni kupitia zile gharama, ili shida yako si kuna kitu unachokihitaji. Yani ndo mbinu ambazo nilikuwa nazitumia sana. Tena mimi ni mtu ambaye kiukweli ni mtu ambaye nilikuwa nakubalika, afu nilikuwa ni mtu ambaye nilikuwa nasikika. Hata kama nikifika sehemu nikiongea kitu ni lazima mimi nikubalike na nisikike. Na hata kama nikisema kwamba ni watume wajumbe kwamba bali mimi nahitaji kitu fulani kitu fulani, yani ni lazima faster hicho kitu kitokee. Sometimes hadi nilikuwa najiuliza kwamba ni upepo ama ni nini, nikaja kugundua kwamba ule ugeni ndio ambao ulikuwa unasababisha kwamba mimi nifanyeje, nionane na wale watu wakubwa ambao maarufu ambao wanaishi katika hilo jiji la Kalemie. Kwa sababu hata mimi mwenyewe nikipiga mahesabu labda kwa mfano hapa mimi nilipo ambaye ni Mtanzania ama Mbongo, ninaweza nikapiga mahesabu kwamba bana mimi labda nahitaji kuonana labda na kiongozi yoyote yule wa serikalini, labda tuseme kwamba rais, ama nahitaji kuonana labda na msanii mkubwa labda kama Harmonize ama Alikiba ama Diamond. Kwa mimi Mtanzania hapa inaweza kuwa ni vigumu sana kupata nafasi, ila akija mtu ambaye ni mgeni, yani wa nchi ya Tanzania kutoka labda Kongo, Burundi, Ghana, wapi, na kuna mtu kaja, hata kama akienda kwenye media bana, mimi nimetoka Uganda ama nimetoka Nigeria, nimekuja kwa niaba kumfuata mtu fulani na shida kwa nani, yani ni vyepesi sana kupata nafasi, kwa sababu
Anaonekana ametoka mbali.
ametoka mbali na sababu ya kumtafuta huyo mtu ni nini na anataka kitu gani. Kwa hiyo ni vyepesi kumpata mtu yoyote yule ambaye anayemhitaji.
Sasa
Kwa hiyo mimi na kitu ambacho kilikuwa kinanisaidia pale ni ule ugeni wangu kwamba mimi namhitaji mtu fulani afu nimetoka Tanzania kwa niaba yake na nimekuja hapa kwa niaba. Yaani hapo kwa kweli nilikuwa simjui na story yake sijui, baada ya kufika pale ndio nikagundua. Sasa kwa hiyo unakuta na mimi napitia njia hiyo hiyo.
Kalemie hiyo.
Kalemie, yani hadi nimefika hapa ni kwa niaba ya mtu fulani, kwa hiyo mimi nahitaji nionane naye. Kweli nitengeneza zile connection kweli na wale watu, japokuwa kweli ndio hivyo nilikuwa napewa msaada, ila ni mtu ambaye nilikuwa natumia gharama kubwa sana. Baada ya hapo kweli ule mama katika kuona kwamba ule muda ambao anapigana na huyo jamaa ulingoni, katika kupigana mwisho wa siku kwamba ilifika hadi stage kwamba ule sasa ule akamezidiwa nguvu,
Yule wa kiume ama wa kike?
wa kiume ndo kapigwa na mwanamama ambaye ni wa kike, alafu kazidiwa nguvu, mwenye ziwa moja kazidiwa nguvu.
Huyo mwanamama mwenye ziwa moja.
Baada ya kuzidiwa nguvu sasa yule mwanamama akaraka akafanyaje, akatoa ziwa ili afanyeje, amnyonyeshe awe kama mtoto, alafu ameshampakata kabisa, anatoa ziwa anamnyonyesha.
Ila anatoa ziwa anamnyonyesha, yani inakaribia tu kuingia mdomoni. Ule jamaa sijui ni vitu gani tena, nikaona kama mashetani fulani amemjia, alafu mwisho wa siku akafanya anavyojua kama ametoka eneo ile tena, wakaanza kupigana. Sasa mimi baada ya kuona ile ziwa nikaa nimesema huyu mama ambaye ana ziwa moja, inaonekana kwamba na huyu mama naye kuna kitu ambacho alikuwa nacho ambacho pia vile vile inaweza kawa ni msaada kwangu. Mwisho wa siku ule sasa nikaa nimeona kwamba ananichanganya.
Yaani turudi hapo kidogo.
Ndio.
Yaani hiyo michezo ipo kweli, ipo serious kabisa na inafanyika huko Kongo.
Ndio hiyo michezo kabisa kweli ipo. Hata mimi mwenyewe nilivyokwenda nilikuta hiyo michezo, na hadi leo ninavyoongea mimi na wewe hiyo michezo ipo, na hao ni watu ambao maarufu sana kwa kutumia hiyo michezo yani ya kupigana kupitia hiyo njia ya kichawi. Mimi mwenyewe nilivyokwenda mwenyewe nilishangaa sana kuona michezo kama hiyo hapo, kwa sababu ni mchezo ambao Tanzania haipo, ya kusema tu kwamba mtu unaweza ukamkata viungo vyote vya mwilini ukampasua utumbo na utumbo kwa kuonesha live, mtu anaona mbele za watu, alafu tena ukamshona na kaa mzima. Yaani mtu kama wewe hapo hivyo ulivyo ana uwezo wa kusema tu kwamba anakuua, unakufa, unaenda hospitalini, vipimo vyote vinapima kwamba mtu kafa, unawekwa kwenye jeneza, alafu unapelekwa kaburini, unafukiwa, yaani unakufa. Alafu watu wanatoka kule malaloni wanakwenda nyumbani kwenu, alafu anakukuta wewe upo pale unaongea na unafanya kila kitu na umezikwa kabisa, mtu kila mtu anaona. Yaani unajua ni michezo ambayo sometimes mimi mwenyewe ilinifurahisha sana ile,
Uko vizuri kabisa. Watu uchawi wanauona fahari,
yaani watu uchawi wanauona fahari.
watu wanajivuna kuwa wachawi.
Watu wanajivuna sana kwa uchawi, na uchawi ambao ni wa Kongo ni uchawi ambao wa faida, ambao mtu anaweza akapewa na uchawi alafu akapata, tofauti na uchawi wetu wa Tanzania ambao ni ule kuleteana tu vurugu, kumzibia mwenzio riski. Yaani unakuwa na uchawi ambao hauna maana, unajivuna tu na uchawi. Ila Kongo unakuta mtu ana uchawi na uchawi wao inakuwa kama ndo yani kama maonesho kwa watu, yani inakuwa ni kiingilio cha pesa, bali ili tufanye kitu fulani, labda tumgandishe mtu ama nifanye hivi na hivi, yani labda sukari sijui kugeuza kuwa nini na nini. Yani unafanya yale uchawi wale unafanya kama maonesho kwa watu na inakuwa ni faida ule uchawi. Kweli mimi niliona vitu vingi sana, na vitu ambavyo nilivyoona sio vitu ambavyo ni vya uongo, yani ni vitu ambavyo vya ukweli, yana vitu ambavyo ndio michezo ya Kongo, yani Kongo nzima unayoijua wewe mwanzo hadi mwisho. Hiyo michezo ipo, na huyo mtu ambaye anayemtaja ni mtu ambao ni maarufu na ni kitu ambacho mimi mwenyewe nimejionea kabisa, yani mtu kauliwa, yani kafa, kapimwa vipimo, mtu apumui, kawekwa kwenye jeneza, nipo naona maloloni mtu kafukiwa, alafu baada ya kutoka pale kwenda nyumbani, afu mtu akawa amekutwa hivyo pale. Swala la mtu kuwekwa kwenye jeneza afu kufukiwa, alafu na mchanga, alafu msalaba unawekwa, alafu anakuja mtu mwingine anafukua, anafukua, anafukua ule mchanga, anatoa jeneza, anamfungua mtu, alafu anakuwa mzima, anatembea. Yaani unajua ni vitu ambavyo mimi mwenyewe niliona kwamba mimi mwenyewe nikajisikia raha, nikasema hata kama hii michezo ingekuwa, yaani mimi mwenyewe nilikuwa na enjoy yani katika kuona hiyo michezo, yani ndio ambayo ilosababisha mimi naona ukaribu sana na wale majamaa, na kweli mimi nilitengeneza ukaribu, ndio ikawa sababu ya mojawapo kwamba mimi kufanyaje kumtafuta ule mama.
Yaani ulikuwa una enjoy pia.
Baada ya kuona ile michezo nikajua kwamba huyu mwanamama hata kama angesema kwamba nimwambie bwana mimi shida yangu ni kitu fulani na kitu fulani, mimi naona kwamba inaweza kuwepo ni wepesi wa kufanyaje, wa kunitengenezea. Unajua siku zote unapokuwa naenda kwa mtaalamu, ukimkuta mganga wa kienyeji ambaye ni mwanamke, yaani akikupa dawa, yaani unajua kabisa hiyo ni dawa kabisa ambayo ni yenyewe, ambao ukisikia kabisa grade 1 ama OG ni OG kabisa, maana wale waoga na dawa ambazo ni nzuri, ambao kwamba ukitumia ndio mwenyewe unajisikia kabisa kwamba nimetumia dawa ni tofauti na wanaume. Kwa sababu hata unaweza kukuta baadhi ya waganga ambao ni wa kiume wanaendaga kwa waganga wa kike kuchukua dawa, baadhi ya dawa pale na wenyewe wanaenda kutumia. Sasa baada ya kuwepo pale nikaa nimejifikiria kwamba sasa huyu mwanamama mimi nafanyeje ili mimi niongee naye ama ili nipate nafasi. Ila kweli mimi kwa sababu ni mtu ambaye nilikuwa najiamini, kwa sababu mimi yani kawaida yangu kwamba mimi ninapokuwa nafika sehemu yoyote ile pale duniani ama sehemu yoyote ile, yani mimi nikifika yani masaa 24, cha kwanza mimi ni mtu ambaye waga najikubali, alafu tena waga najiamini, alafu tena mimi waga na ujasiri, yani sehemu yoyote ambayo unaijua wewe, yani hata kama kuna uongozi wa aina gani, mimi nikisema kwamba mimi pale mimi nafika, na kweli mimi nafika, labda nisipate ile nafasi ya kusikilizwa, nifukuzwe, ila ile ujasiri wa kusema kwamba nitoke hapa hadi sehemu fulani, mimi wa ujasiri kweli nao. Ila mimi nikajikaza nikasema kwa sababu nimekuja huku kwa niaba ya kutafuta kitu fulani ili nipate hiyo connection. Kweli Ule mama baada ya kucheza cheza ile michezo yao ya kupigana pigana nini, maana katika huo mchezo yani ule uchawi unazidiana. Kuna mtu ambaye anaweza akawa na uchawi ambao ni mkubwa zaidi ya mwenzake, na kuna mwingine anakuwa na uchawi ambao ni mdogo zaidi ya mwenzake, kwa sababu wakishaanza kucheza hiyo michezo yao ya kiuchawi da, yani naona kama ni maajabu fulani, yani vitu ambavyo sijaviaga kuviona tangu nizaliwe, afu nikapiga mahesabu hivi vitu Tanzania vipo. Siku vikienda Tanzania wakisema kwamba waende Tanzania afu wafanye uchawi kama huu hapa, si inaweza ikawa ni mambo ya maajabu, na Watanzania huu mchezo wataupenda sana. Baada ya kuangalia huu mchezo mimi mwenyewe nikafurahi, nikaa nimesema basi haina shida. Baada ya kumuona yule mama nikamchunguza kwanza. Mwisho wa siku baada ya ule mchezo, baada ya pale ukawa umeisha, akamepatikana ni mshindi. Na mshindi kweli akawa ni huyo wa sasa, japokuwa kweli alisota sana, alipigana sana, alisumbuka sana, mwisho wa siku akawa amepata ushindi. Baada ya kupata ushindi, watu baada ya kutoka ule ukumbini, kweli watu wakamshangilia sana, nini manyimbo pale wanaimba nini na nini, mambo yao pale akawa amemaliza. Sasa mwisho wa siku hapa nikaa nimeenda home. Baada ya kufika pale nikaa nimeulizia kwamba bana, hivi huyu mwanamama anapatikana wapi? Kitu cha kwanza niliambiwa kwamba huyu mwanamama hadi unakuja kumsogelea unaongea naye, yani ni bora uache. Wewe umetoka Tanzania, na kama umetoka Tanzania, kama kuna vitu ambavyo umevifuata wewe, endelea na hivyo vitu vyako, ila wale pale achana nao, wale sio watu wa kawaida. Unaweza ukakuta ni ukapoteza maisha yako, yani ukafa vitu kama vya masara. Kwa hiyo yule mama inabidi uachane naye. Tena mimi nikaa nimejiuliza kwamba huyo mama naanzaje kuachana naye wakati kuna vitu ambavyo nimeshaviona kwamba yule mama anaweza kanisaidia. Ila mimi kitu ambacho nilichowaambia kwamba eba mimi siogope kama nikufa nife, kwa sababu hata mimi mwenyewe nimeshapitia changamoto nyingi sana na nimeshapitia vitu vingi sana. Yaani hadi mimi umeona kwamba nimeshangaa kwa sababu vitu ambavyo visababisha kwamba mimi nishangae, ile michezo ambayo niliwaga sijawaga kuiona tangu nizaliwe na nimekuja kuionea. Kuna nilikuwaga sijui kwamba duniani kuna michezo kama ile ambayo ni ya kichawi, watu kutambiana au kupigana ni kiuchawi. Yaani mtu unamrushia upupu kiuchawi na kweli anawashwa mwili. Unamgandisha mtu kiuchawi na kweli anaganda, unamweka mtu kwenye jeneza. Yaani unafanya utundu wako unavyojua wewe, jeneza linakuja kabisa pale jeneza, afu unamtumia uchawi, mtu anaingia kwenye jeneza, unafunga alafu unaenda kumzika. Alafu anatokea mtu mwingine ambaye ni kama msaada, alafu anaenda kumfukua ule mtu na kweli anakuwa mzima. Ni vitu ambavyo kwa vile viliniumiza kichwa. Nikawa nimemwambia kwamba watu kwamba kuna mtu ambaye alikuwa anaongea naye, nikamwambia mimi sihitaji huo uchawi, ila kuna kitu ninachokihitaji nikipata nafasi ya kuongea na huyu mwanamama. Kweli yule jamaa kama amenielekeza bana, nenda sehemu fulani yule mwanamama yupo. Akamenielekeza kweli, mimi nikaa nimeenda hadi pale. Kiukweli yule mwanamama nikaa nimemuulizia. Ila tabu kwanza, baada ya kufika pale hadi nakuja kuonana na huyo mwanamama, mimi nilipata tabu sana, maana nilienda pale nikaweka kama maombi. Bana mimi kweli ni Mtanzania na nimetoka Tanzania na mimi namuhitaji mwanamama huyo hapa na maongezi naye ya muhimu. Sasa baada hapo kweli wakameniuliza kwamba kwa hiyo umetoka Tanzania kwa niaba yake? Ndio, wewe ni Mtanzania kweli? Mimi ni Mtanzania. Kweli vitambulisho vipo kweli? Mimi kweli nikatoa kadi ya kupiga kura bana, hapa mimi kweli ni Mtanzania na nimekuja kwa niaba ya mwanamama na mimi na shida naye, kwa hiyo mimi naomba nafasi. Nilivyoomba nafasi nikaambia basi haina shida, tutampa taarifa wewe kesho njoo. Nikaa nimeondoka. Kweli mimi mwenyewe ndo kama vile nilikuwa ni situlii kabisa, yani nilikuwa ni siwazi. Kweli nikaa nimeamka ile asubuhi, nikaa nimejiandaa kweli, nikaa nimeenda kwa yule mwanamama. Nilipofika pale kweli nikaa nimeonana naye. Yule mwanamama akawa ameniambia kwamba tatizo ni nini na shida ni nini. Kweli nikapata nafasi. Ila japokuwa nafasi yenyewe nilipata ile kwa kusumbuka, sio kiurahisi. Na vile vile nilikuwa natumia ni vile vichenji kwa niaba ya kumshawishi, kwa sababu yule mama ni mtu ambaye alikuwa kwamba ni maarufu, alafu pia ni mtu ambaye ni star. Unajua mtu unapokuwa maarufu ambaye star, yani unafahamika na wewe ni mtu ambaye mwanamichezo, ni lazima uwe na watu wako wale ambao ni wapambe. Sasa wale watu wake wapambe, mimi hadi nawafikia naongea nao ili wanipe nafasi ama waniunganishe na wale mama. Kiukweli mimi nilikuwa natumia vivi 100, 200, 300 kwa niaba ya kuwashawishi, kweli kumbe kuna uwezekano nini na nini.
Yaani ulikuwa unatumia gharama.
Gharama ile kuwaongaonga tu wale majamaa ili wapate ile nguvu ya kwenda kwa yule mama kumshawishi kwamba bwana kuna mtu ambaye anakuhitaji sana, anahitaji kuongea na wewe ambaye ni Mtanzania na amekuja kwa niaba yako, sifa zako alikuwa anazisikia Tanzania. Yaani nikaongea mambo mengi sana ambayo ya kumbrand yule mama ili mwenyewe ajisikie, kweli hadi Tanzania kweli sifa zangu zimefikaje nini na nini. Kweli nilivyopata hiyo nafasi yule mama aliniuliza, nikamwambia hamna, kule Tanzania unajua Wakongomani wanakuja ni wengi Na pia kuna Watanzania ambao wanaotoka Tanzania wanaenda Kongo, kwa hiyo wanakumbana na hiyo michezo, na hiyo michezo wanaonaga. Kwa hiyo wanavyofikaga kule na sisi wanatuhadisia hiyo michezo kuna hivi na hivi na hivi, unakuta si wengine ambao tujawahi kuona hiyo michezo tunanogewa na michezo kama hiyo.
Stori zinazagaa.
Na hiyo stories zinazagaa. Sasa yule mama kama ananiambia haina shida, kwa hiyo tatizo kubwa ni nini, ama wewe unataka kitu gani, ama wewe unapenda na wewe ujiunge katika hii michezo? Mimi nikamwambia hamna, mimi sitaki kujiunga katika hiyo michezo. Mimi kuna kitu ambacho ninachokihitaji na sababu ambayo inasababisha kwamba mimi nitoke Tanzania nije hapa. Kweli nilikuwa nimekuja kwa niaba nahitaji mtaalamu ambaye atakayenisaidia mimi, na shida yangu kubwa inahitaji njia ambayo nitakayotumia, ambayo mimi nitakayopata hela mimi kama mimi, ndio njia ambazo nazozihitaji. Kwa hiyo mama kweli akanielewa, akaniambia ina shida, kwa sababu unataka hizo njia, unataka hizo connection kama hizo, hiyo haina tatizo, ila inabidi ufanyeje? Inabidi unipe nguvu, maana kuna sehemu ambako nitakapokupeleka ambako ni kwa mtaalamu wangu mimi, ambako mimi naendaga kuchukua dawa. Ndio kwa ule mwanamama wa ziwa moja ule ambao yupo Kalemie milimani kule, yuko pori.
Ah, wako wawili.
Yaani huyo ambaye yupo mjini pale Kalemie mjini, huyo hapo ni wa kawaida, sio mganga, ile ana nguvu tu za kichawi za kutumia mambo ya kichawi kichawi ya michezo. Yaani sasa kuna ule mwenye mganga kabisa ambaye yupo juu kule, ule mwenye ziwa moja ambao anaishi porini. Akaniambia kweli mimi nitakuelekeza ama nitakupeleka, ni mganga wangu ambao mimi naendaga kuchukua vitu vyangu, dawa zangu ambayo nikiwa na shida, na kule ndio naendaga kuchukua mimi nguvu ambayo nipate nguvu ya kupigana. Akaniambia poa. Kwa hiyo nilivyomwambia haina shida, kwa hiyo tunafanyaje? Akaniambia kwamba hapa hivi inabidi ufanyeje, unaandalia kitu kama 700,000 ili mimi nifanyeje nikupeleke. Nikalialia pale kwa ule mama kutokana na hali ngumu, kwa sababu hata mimi mwenyewe ndio vile nilikuwepo na viela hela. Nikalialia pale yule mama kama niambia kwamba 650,000 inabidi mimi nitakupeleka. Nikalia tena kama niambia 600,000 ndio mwisho. Nikaona kabisa hapa haina shida, kwa sababu nikienda kule nikiseti mambo yangu nitapata zaidi ya hapo. Kweli mimi nikaa nimempa hizo hela, tukawa tumepanga. Sasa mwisho wa siku katika kuendelea hivyo, yule mama